Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na karibu sana. Kama ujiunga mara kwanza, fanya kusubscribe, ku like na comment. Utakuwa umetisha bana. Ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambazo tunaishi nazo mtaani kwetu. Tuna hustle leo ili kesho tuje tuishi vizuri. Bana, sakata ambalo linaendelea kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wachekeshaji wetu wa Tanzania kusema kwamba wanaibiana misemo au wanaibiana baadhi ya slogan zao ambazo wamezianzisha. Juzi kati imezuka vagi la Steve Mweusi pamoja na Shafi Brand, kwa baada ya Shafi Brand kuweza kusema kwamba msemo wake wa Steve Mweusi amemuibia ule msemo wa kusema kwamba unapenda umalaya tu kuoga moja msemo ambao ina trend na inafanya vizuri kupitia social media mbalimbali, na Shafi Brand ameweza kusema kwamba ule msemo ni wa kwake na nanilia ameweza kuchukua, Steve Mweusi ameweza kumuibia. Na mtu mwingine pia Mr. Mwanya alisema kuna ule msemo ambao sasa hivi anatumia MC Mboneke, msemo wa kusema kwamba bili nimekunywa juisi moja shilingi elfu kadhaa, lakini umeniandikia bili 100,000, hapa hatuji tena. Anasema ule msemo ni wa kwake. Na pia msemo mwingine anasema kwake ni ule msemo ambao unasema kwamba shuba miti. Anasema kwamba ni msemo ambao aliweza kuibiwa. So niko na mchambuzi G1 anaweza kuzungumzia misemo ya hawa wasanii wetu wa comedian. Je, misemo yao huwa wanaisajili kabla ya kuitoa au namna gani vipi baada ya sakata zima kuonekana kama Shafi Brand ameibiwa msemo wake na Steve Mweusi? Bana G1, mambo vipi?
Ah, fresh fresh fresh.
Kama kawaida mwanangu umependeza.
Poa kabisa. Ah, nyama, si unajua niko na ndugu yangu hapa ananiweka mjini.
Sonia kama kawa na sio nakubali.
Sonia. Ngale nalo tu hapa pembeni hivi. Mm.
Bana, tumeona misemo sasa hivi wasanii wa comedian wanasema kwamba wanaibiana misemo baada ya Shafi Brand kuibuka kusema kwamba msemo wake ule wa ameibiwa na Steve Mweusi. Kwa mtazamo wako, je, ni kweli ule msemo ndio Shafi Brand au namna gani vipi?
Ah, bwana mimi ule msemo bwana, sehemu ya kwanza kabisa kusikia ni kwa Steve Mweusi. Ah, huwa kuna clip fulani hivi kama vile kichekesho fulani alikitengeneza kama miezi 6 iliyopita. Umeona, akawa kama vile nyau fulani hivi, paka niseme. Akawa ametulia pale pembeni paka. Anakula kula pale chakula chini na nini. Steve Mweusi kama anatokea nje hivi anaingia getini, akamuona yule paka, akamwambia umalaya tu, kuoga. Ah. Kwa mimi ndo nikajua pale, huu msemo na mimi nikaanza kutumia kwa washikaji zangu baadhi, kwa marafiki zangu. Namwambia labda tu kulalala tu ila kutafuta hela, yaani wanakuwa na watania tania.
Kama pa kupendeza ila kutoa hela.
Sasa mimi nikashangaa, juzi hivi katikati naangalia hapa naona Instagram pamechafuka huko, watu wanapandishiana morali huko. Nikiingia TikTok huko Shafi amewaka kinyama. Nikajiuliza shida nini tena? Nikarudi kwenye account ya Steve, Steve anamjibu Shafi, Steve anamwambia Shafi, wewe endelea kunitukana, kuniDM na vitu kama hivyo. Mimi hizi message zako zote nitaziweka hadharani. Nikaingia tena nani kule TikTok namkuta Shafi amewaka kule analalamika kweli kwamba msemo ni wa kwake muda mrefu. Umeona? Kwa cha msingi hii misemo wakati mwingine ukiona umeanzisha unaona umeanza kufanya kitu fulani hivi kizuri, kausajili tu, usajili ili mtu asije akajitokeza kwa sababu ile ni kitu ambayo inakutambulisha wewe kama wewe. Kwa hata ukienda sehemu fulani kama unafanya comedy yako, ukitupia ule msemo inakuwa fresh kabisa.
Je, so unadhani ule msemo ni wa Shafi Brand au ni wa Steve Mweusi?
Mimi yule naona ni wa Steve Mweusi kabisa. 100% naona ni wa Steve Mweusi kwa sababu mimi of course wote nawafuatilia, lakini Shafi sijui amesemea wapi. Kwanza hata sijui amesemea wapi. Huo msemo sijawahi kusikia Shafi amesema, sijui amesemea wapi.
Anasema kwamba ni msemo na kwake, lakini na pia Steve Mweusi alisema kwamba abaki na msemo wake ule wa manini manini.
Sijaona.
Unakuja kuoga sijui kula manini manini manini, unajua ule msemo wa Shafi Brand?
Na naufahamu, naufahamu. Lakini sasa abaki nao, lakini mwachie Steve. Steve ni wa kwake yule of course. Steve ni wa kwake kabisa sababu muda mrefu ameutumia na sio kwenye hiyo clip moja tu. Hata ukiingia kwenye Instagram yake mara nyingi vichekesho vingi anavizungumzia ni vitu kama namna hiyo. Anakuambia kitu fulani hapo anakuambia hivyo. Lakini wakati mwingine nilihisi labda kwa mfano kwenye ile nyimbo aliyotoa Steve, wakati mwingine nilianza nikavuta taswira akasema wakati mwingine labda ameanzia pale, lakini ingawa hakuwa official sana, lakini ile nyimbo ambapo mpaka Snoop Dogg sijui akampost na nini na vitu kama vile, ile ni nyimbo ambayo hisia fulani kama vile mtu analia, umeona?
Ule wa
Lakini sasa ilipokuja kuwa official kabisa kwenye alipomtukana paka pale alipokuwa anakula pale chakula, ndio ikawa official kwake, na unaona akaendelea kutumia mara kwa mara vitu kama hivyo.
Tumeona amefika mbali kwamba Shafi Brand alisema kwamba unanili wake mwanasheria wake atafika mbali, hataongea sana, atamwachia mwanasheria wake. Na pia naye Steve Mweusi naye akasema kwamba Hawataongea, watapelekana mahakamani. Je, unadhani ni kwa nini mpaka wamefikishana hatua za mbali za kwenda mahakamani kisa tu msemo, kitu ambacho wangeweza kukaa na kuelewana na kufanya mambo mengine?
Wale wote ni wasanii wa comedy, lakini sidhani kama watapelekana mahakamani kwa sababu mara ya mwisho Steve niliona anasema ukitaka hata msemo nakuachia tu. Nakuachia kwa sababu Steve yeye anajikubali, anasema yeye ni creative. Kwa sababu mpaka ukiangalia Steve alikuwa analalamika kwamba Shafi anamtukana, wewe unapanda daladala sijui na nini na nini, lakini Steve hawazi, anakuambia mimi napanda daladala sio maisha yangu, umeona? Kwa hiyo mpaka wanafikiana kutukanana na matusi kama namna hiyo, sio kupelekana mahakamani, haifai kwa sababu ni vitu ambavyo ni creative. Bado tutaona ubora. Unajua mtu kusema umeiba, si bado wapo wanapiga kazi, tutaona nani ataweka kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi. Sasa hapa tunawasubiri Steve na Shafi Brand tuone sasa. Kila mtu aanzishe msemo wake ambao ni mpya kabisa, tuone umesimama kwamba watu wameukubali. Kitu kama hicho.
Tumeona baada ya Shafi Brand pamoja na Steve Mweusi kusema kwamba msemo ni wa kwake, tumeona makomedian wengine wengi wamekuja wameibuka wakasema kwamba msemo fulani ni wa kwangu, msemo fulani ni wa kwangu, msemo fulani ni wa kwangu. Je, unadhani hili sosi ni nini na makomedian wengine kuja kuibuka kusema msemo fulani ni wa kwangu baada ya kuona Shafi Brand na Steve Mweusi kuweza kufarakana kidogo? Na wenyewe wanatembelea kiki au namna gani vipi?
Wenyewe wameamua tu wa support harakati, watembelee upepo tu fresh. Kwa mfano huyu Msukuma huyu kutoka wapi huko Nyanda? Nyanda, si ndio anaitwa Nyanda? Namuona anasema we zombie, haujui, anasema ni wa kwake huyo kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa
Mama Chanja alisema naye Harmonize ni ya kwake.
anakohoa pale, anajua eti ni wa kwake. Konde Boy anasema ni wa kwake yule. Kwa hiyo wanachangamsha game tu kwa sababu ni kitu ambacho watu wamekipenda. Of course kuwa na misemo ambayo ni slogan yako ina support harakati. Wakati mwingine mtu ana miss tu kusikia vile vitu ambavyo anavifanya. Kama tunavyoona wasanii wa WCB wanapenda sana kumtaja nani? We zombie, haujui. Kama vile Zuchu pia anamtaja nani zombie, sijui zombie we, sijui nini nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida ambalo ni zuri pia. Kwa hiyo cha msingi tu wasifarakane vitu kama hivi. Kama wanatumia, watumie wote kwa upendo, basi wasianze kugombania misemo. Wewe tumia ukiwa mzuri fresh, pita nao tu. Haukatazi kutumia kitu cha mtu. Na cha msingi wewe tumia kwa utaratibu mzuri, usianze kusema ni wewe umeanzisha, umeanzisha. Hata nani huyu? Huyu anaitwa Kago. Kuna msemo alianzisha, sio kwa anagombania na nani hivi.
Ah, yeah.
Kuna msemo fulani nimeusahau. Nakumbuka alianzisha akaanza kung'ang'ania ni wa kwake, ni wa kwake. Lakini unaona baadaye aliisha tu kama kawaida, wakapambana maisha.
Alitumia kwenye nyimbo yake msanii yule msanii ambaye alisema anafanana sauti na Diamond Platnumz. Ule msemo wa Kaga unasema, japokuwa niyo umenitoka kidogo, ila nikiukumbuka bado hujasema.
Ehe.
Bado hujasema, yeah.
Bado hajasema. Alikuwa anasema ni wa nani?
Ni msemo ni wa kwake, lakini kuna msanii alitumia kwenye ngoma yake bila kumpa taarifa, akasema watapelekana mahakamani.
Ni sio ni ehe. Akawa anasema ni yes.
So una kitu cha kuwashauri wasanii wetu makomedian wa Tanzania?
Acha msingi tupendane tu. Mwenzako akianzisha kitu wewe pita nacho, lakini kwa upendo, usianze kusema ni cha kwako sijui na nini na nini. Wewe tumia tu fresh, maisha yaendelee. Yaani unajua hii kazi ni upendo kwanza. Mkifanya kwa upendo wote mtashirikiana. Kwa mfano hapo Steve Mweusi na Shafi wakishirikiana, unyama tu, wala haina shida kabisa.
Bana, niko na mchambuzi wako G1, jina langu ni King Mohamed. Mpaka next time, I'm out. Ciao.